Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, ni mimi Sadiki Isa na hii hapa ni Mapya Uvira TV. Hapa tuko pamoja na kiongozi wa sécurité mwenye atakuwa chargé na kuangalia ile siku mambo ya usalama. Tulikwambia kama hii ni Foire Internationale de la Paix na hapa hapatakuwa kuna shida. Kwanza ningependa ajitambulishe pour que wewe mtazamaji ambao unamtizama, ambao unatizama si wote hapa hivi kwa en général, uweze kumjua ni nani na vipi au wanajiprépare juu ya kulinda usalama wa watu pale vile, kwa sababu ni maisha ya watu ambao watakuwa wanaenda pale kutizama show fasi tofauti tofauti, kuenjoy na kupoteza stress. Karibu sana mzee.
Asante. Mimi ni kwa majina bananiita BIRENGE Sakatachire Ale King. Watu wengi wanazoea kuniita Alain, wengine wananiita King parce que je suis d'une famille royale.
Okay.
Mimi na œuvrer Uvira mu cadre ya sécurité ya gardiennage civil, surtout juu ya kulutter contre pauvreté na promouvoir jeunesse mu vie sociale. Njo ile tu yenye tunatumika hapa.
Ndio tanke mwe viongozi wa sécurité panaandaliwa Foire Internationale de la Paix. Avec hii Foire Internationale de la Paix, unaashiria nini population ya Uvira? Ni kitu gani ambacho unaashiria kwa population ya Uvira kama tayari activités zinaanza hivi ya bientôt na sûrement pako ma mesures zenye mwe kama vile viongozi mmeweza kutia pour que mambo yote kuwe sawa?
Bon, mie kitu moja mimi naweza kurassurer ku population ya Uvira, kwanza nilikuwa invité comme acteur ya sécurité ya gardiennage civil parce que banayua kama niko na baelema biko très professionnel mwa hii ma bitu ya sécurité.
Okay. Okay.
Bon, au juste maison yangu ya gardiennage civil ni New World Security, donc le nouveau monde de la sécurité.
Okay. De la sécurité.
Maintenant kama baliniinvite nikiwa niparticipe kwanza ku première réunion yabo ya organisation ya hii Foire Internationale de la Paix, ni juu banayua ke professionnalisme iko pale.
Okay.
Na kitu ingine yenye tunafanya ni kusaidia watu wasikuwe matatizo fulani.
Okay.
Bon, au juste sécurité ni weye na mimi, ni mtu kwanza yeye peke.
D'accord. Yes.
Faut kwanza kujijua mazingira gani yenye uko amo na unaweza kujiprotéger kwanza namna gani.
Sawa sawa.
Parce que sécurité na déploiement ya gardien wala maison ya gardiennage ku site fulani haiko prestige. Haikwake prestige wala kwa tenye mtu anakuya kamata sécurité ailete kwake haiko prestige, hapana.
Okay.
Ni cadre ya kuangalia vyenye vinakushinda mtu fulani anaweza kubifanya.
Kuifanya.
Mais aussi kitu moja naweza ambia population ya Uvira mwa hii organisation ya cadre ya nani ya kermesse wala foire de la paix, kitu moja naweza kubarassurer kwa leo, tant que un agent de sécurité ya gardiennage civil niko na baagent benye biko très professionnel mwa hii ma wakati yenye tuko amo, avec des formations yenye mimi nabapatia, avec des formations yenye tunabapatia, parce que shie tuko sécurité paramilitaire, hatuko basoda, hatuko ni bapolicier, hatutumikishe vitu vyenye vinaweza kunuire kumutu, mais juste ni kutumikisha vitu vyenye vinaweza kusaidia mutu mu cadre fulani wa hii wala ile.
Okay. Okay.
Ya pili, il y a des effets militaires zenye tunatumikishaka sawa gisi des bottines, mawep, mais hatutumikishi silaha.
Okay.
Chie ba maison ya gardiennage civile hatuna prison.
Okay.
Nasema unaweza kamata mtu anafanya kitu fulani kisha umfunge umutie mu cachot, no, hatuna cachot.
Okay.
Des fois kama mtu anaweza kukamatika mu erreur fulani, tunafanyaka recours ku l'État. Tukisema l'État, donc tunafanya recours ku des militaires, des policiers, aussi l'ANR. Tunafanyaka recours kwa bale. D'autres choses, hatutumike na ba étranger.
Okay.
Non, hatumikishake ba étranger mu sécurité locale.
Sécurité. Okay.
Hatumikishe étranger. Na kama tunaweza kutumikisha étranger, faut kuannoncer. Donc ukishatumikisha étranger mu cadre ya sécurité ya gardiennage civil locale, huyu pale anakuwa expatrié.
Kweli.
Mena hatuna franga kulipa expatrié. Tuwezi pata ile makuta kusema sasa tulipe expatrié. Mais kitu na rassurer ku population ya Uvira mwa hii foire de la paix yenye organisée Uvira, qu'ils se sentent à l'aise, bakuye bengi sana, ba enjoy maisha, baiwe kama biko mu sécurité ya mzuri.
Okay. Okay.
Deuxième chose, mtu mwenye anaweza kujisikia iko ana insécurité wakati yenye anatoka pale, il a plein droit ya kulomba mtu anamshindikiza mpaka kunyumba.
Okay.
Ça je le rassure.
Mtu akilewa, akikunywa anashiba sana, anakosa bo vitu kama vile.
Okay.
Nawaza unajua bwana journalist, mtu pombe si maji, pombe si maji, si maziwa, si nini, bo inachange vitu fulani mkichwa.
Ni kweli. Pombe si maji, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza leo uko na ile opportunité, uko na ile plein droit ya kumwambia sécurité mwenye iko pale na kushindikiza mpaka kwako kumlango.
Anemo, kwa kurésumer, unaambia ni population yote ya Uvira?
Population ya Uvira, en résumé, na barassurer que sécurité itakuwa full, donc 24 heures sur 24 heures, bakuye baenjoy maisha. Uvira hatuna vita, Uvira hakuyafika vita, na imani kuwa Uvira kutafika vita avec bakubwa benye tuko nabo, tuko bo province iko hapa Uvira, donc kusema province chef ya province provisoire iko Uvira, na imani avec wakubwa na bengine nawaza batatengeneza kila kitu, na shi tutakuwa na ile uhuru ya kufanya kazi zetu za nani za binafsi za sécurité.
Sécurité, okay.
Sanya nawaza Uvira hatuko tena gisi tulikuwa jana. Uvira tuko province, chef lieu ya province iko hapa kwetu, haiko provisoire. Mimi nikatalaka iko provisoire, tuko hapa hapa, hatutatokaka hapa. C'est pourquoi tunapashwa changer mentalité ya kwanza yenye tunapashwa fanya tant que batu benye banalutter contre pauvreté pamoja na kuleta maendeleo mungini, tunapashwa changer kwanza mentalité, parce que gisi shi bote tuko hapa, kila mtu iko civilisé, na mwenye anayua haiko civilisé atuambie. Juu hawezi fikia mwa hii niveau ya hivi na hauna civilisation fulani yenye iko mkichwa yako. Deuxième élément, tunapashwa heshimiana.